Kamati inayowakilisha idara ya mahakama kwenye matayarisho ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao sasa inapendekeza mabadiliko kwenye sheria za uchaguzi. Mwenyekiti wa kamati hiyo, Jaji Mohamed Ibrahim, anasema kuwa ipo haja ya kudhibiti muda ambao kesi zinazotokana na uchaguzi zinasikizwa na kukamilishwa. Elphas Lagat sasa anaarifu.
Kamati inayotathmini matayarisho kabla ya uchaguzi kwa niaba ya idara ya mahakama sasa inapendekeza sheria za uchaguzi kupigwa msasa kuhakikisha kuwa malalamishi yanayotokana na uchaguzi yanatatuliwa upesi.
Particularly even the organs within the judiciary have really.
Mwenyekiti wa kamati hiyo, Jaji Mohamed Ibrahim, amesema kuwa ipo haja kwa kesi zinazohusisha wawakilishi wadi kusikizwa kwenye kiwango cha mahakama kuu. Aidha, mswada ambao umewasilishwa bungeni tayari unadokeza kuwa kesi za nyadhifa kama vile useneta, ugavana, ubunge na uwakilishi wa kike zinaweza kusikizwa kwenye mahakama kuu na ya rufaa, huku kesi inayohusisha matokeo ya urais ikitengewa mahakama ya juu.
Proposed limitation of appeals to one tier only on matters EDR. Proposed increase in the number and qualification of political parties dispute tribunal members upwards to 25.
Kwa maelezo ya kamati hiyo, mabadiliko hayo yatahakikisha kuwa kesi za uchaguzi zitatatuliwa upesi.
In the nature of election petitions are very, as we may use the word emotive, very sensitive and very adversarial, extremely adversarial. So the questions will be, how will we manage to dispose these sensitive election petitions in a very difficult political climate, this election circle?
Wakati huo huo, mahakama jijini Eldoret imeruhusu IEBC kukamilisha zoezi la kusajili wapiga kura Ijumaa hii. Awali mpiga kura mmoja alikuwa anataka mahakama kulazimu IEBC kuendelea na usajili huo bila kikomo. Kulingana na IEBC, hakuna hela za kutosha kuiwezesha tume hiyo kuendelea na usajili wa kitaifa kupita Ijumaa. IEBC haijafikia lengo la kusajili wapiga kura wapya milioni 6 katika kipindi cha mwezi mmoja. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.